Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vyama hatuungani. Hivi vyama leo tukasema tususieni dunia, tuionyeshe dunia. Nchi haina vyama. Kesho itabaki kingine cha chama A B kachukua fomu, mimi namgombea, mimi namgombea. Ugombea mikutano ya hadhara hafanyi, wanawakala haweki. Kuvuruga tu. Na dunia ukienda ukilalamika wasema mbona wenzenu waliingia? Nyinyi mnagombea, mnagombea na mambo yenu. Lakini tatizo lingine ni vyama vyetu wenyewe, sisi wenyewe. Ni tatizo kubwa. Kangu utaongea, umeongea kwa uchungu sana, lakini tatizo kubwa ni vyama vyenyewe, sisi kwa wenyewe tunasalitiana. Aidha mimi sijui mna maana gani. Na mimi nakwambia vyama vyote mnafanya usaliti katika nchi, kesho kwa Mungu mtaungua moto wote nyinyi. Tanzania wanateseka sana Tanzania. Mimi msome mashaka yatia uchungu haya maneno. Nchi inaharibika hii. Nchi inaharibika, nchi yetu sote. Lakini leo kamishna kutoka CCM anapewa kamishna, anakula na zetu pale kwenye tume. Amechaguliwa, amekaa pale juzi, mwenyewe anaona aibu mle ndani. Na mimi sio kumsema, na nimwambia pale pia. Sasa hiyo moja niwaambie. Swala lingine nikataka nizungumzie swala la vyama. Umezungumza vizuri sana. Na mimi nakupongeza sana. Umesema kwamba tuache watu demokrasia ifanye. Hivi vyama sio dini bwana. Mtu kama katoka Chadema kachoka ACT, kaenda nani sijui na Lea, sijui amekwenda cha usiku cha upele, wacha aende. Lakini hiyo hoja unazungumza ya msingi sana, nchi inapata hasara. Lazima tukubaliane kwamba mtu akiondoka aondoke na cheo chake, kisha uchaguzi atapotelea huko. Hiyo hoja ya msingi sana, na hii hoja tuipigie kelele hii. Otherwise nchi itapata shida sana. Sababu kila siku uchaguzi, Buyungu uchaguzi. Waitara katoka juzi huko wapi sijui kule uchaguzi. Huyu wa Monduli uchaguzi. Muhimbili hakuna dawa. Ukimchukua marehemu shilingi 30,000, marehemu analala mochwari. Mchukia sana juzi mwana kuna ndugu mmoja amefariki. 30,000 analala bila aibu. Sasa baada ya kusaidia huduma wa Tanzania, matatizo tunapeleka kwenye uchaguzi. Hiyo hoja yako ya msingi naomba tuichukue. Tunapozungumzia kiongozi wa nchi sio tulionaye, ajaye. Leo tunaye labda anafanya mambo mazuri, atakuja mwingine atafanya mambo mabaya. Kwa tuandae mikakati mizuri kwa kiongozi ajaye. Kwa tunapozungumzia hapa hatumzungumzii Rais Magufuli. Tunazungumzia kiongozi ajaye. Hilo muelewe, na usalama mpo ndani. Muelewe haya mambo. Hamna tu habari kama usalama. Sababu nchi hamuilindi, nchi mnakilinda Chama cha Mapinduzi. Haya anasema Mnyika tatizo la usalama. Haya Mnyika, hakuna mtu mwenye akili kubwa kama yuko. Karatasi imegushiwa huku, imepigwa hivi, imepigwa hivi. Haya tatizo la watu wana intelligence ya hali ya juu sana. Sasa nataka niwaambie, tunaomba. Mimi niwapongeze sana vijana wa jukwaa. Mungu atawasaidieni. Na msiogope, mtapata msukosuko kama twaweza. Mimi siku zote natoa ripoti nikasema twaweza ifiki mbali. Mimi ndani nilisema hawa hafiki mbali hawa. Sio raia, sio raia. Kesho kutoka naambiwa kwako sio Iringa, kwenu Njombe huko.